So usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne, Gigy Money aliingia live kwenye page yake ya Instagram. Na unafahamu tena mambo ya Gigy Money, ni mtu ambaye huwa anaongea, huwa haogopi kuongea. Sasa mashabiki wakawa wanamuuliza maswali mengi sana. Moja ya maswali ambayo ameulizwa ni kuhusiana na ugomvi wake na Zuchu. Unakumbuka kipindi kile walivyoshambuliana, eh? Lakini pia amejibu hapa kuhusiana na Diamond Platnumz.
Zuchu mnaongea? Hapana. Na sitata mpango na sitaki kwanza. Sitaki kuwa na shughuli na maisha ya mtu. Yaani nilipofikia ni kwamba hata mama yangu mzazi akija leo akaniambia mwanangu nimechoka kuongea naye, nitamwambia asante mama, bye. Maana kwa mambo ya kukopa vikoba, benki za wanawake, hela za michezo atakuwa kanipunguzia. Yaani anybody wants to be out of my life, get the out, I beg. I don't talk to anybody. Siongei naye wala sina mpango. Nimekujibu swali lako vizuri, tuendelee na mengine. Monde ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata mara kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kakapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu nilomjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi ndio mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wa mtu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde. Zuchu mnaongea? Hapana. Na sitata mpango na sitaki kwanza. Sitaki kuwa na shughuli na maisha ya mtu. Yaani nilipofikia ni kwamba hata mama yangu mzazi akija leo akaniambia mwanangu nimechoka kuongea naye, nitamwambia asante mama, bye. Maana kwa mambo ya kukopa vikoba, benki za wanawake, hela za michezo atakuwa kanipunguzia. Yaani anybody wants to be out of my life, get the out, I beg. I don't talk to anybody. Siongei naye wala sina mpango. Nimekujibu swali lako vizuri, tuendelee na mengine. Monde ananidai hela ya show, anidai mimi. Sijui hata mara kuona na ule mdomo lini. Sijui hata yuko wapi Diamond. Yaani sijui. Hata kakapo pia siku hizi sina muda naye. Maisha yanaenda mbele. Sio lazima kila mtu nilomjua nijuane naye forever. Yaani hatuna mazoea. Sichezi naye, chezi na mimi. Yaani sina uoga na mtu, jina lake ni jina lake, maisha yake tushasaidiana nyuma huko. Hanidai chochote. Na sina muda na mtu mimi. Sipendi kuonekanaga mtu kati. Tangu mambo yalivyoonekana kama mimi namtaka bwana wa mtu, nikaikaga viumbe vyote vya takataka puku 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 puku. Sitaki shida. Wa nini sasa mimi? Yaani nyinyi ndio mnamuona wewe baba Mungu, ila mimi namuona mwanaume tu katika madanga yangu ya zamani amfikii mmoja. Niacheni, nimetulia sasa hivi, mke wa mtu nataka niolewe Spain huko. Msiniharibie ndoa. Msiniharibie ndoa. Kuna maneno nikitoa hapa naweza nikaachika. Naomba mnilinde.
So una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz. Kuna vitu vingi sana huko ambavyo tunaviweka na hapa YouTube hauvioni, au sio? So make sure unafanya hivyo kwa kuendelea ku keep up na kila kitu ambacho tunakiweka kwenye platform zetu zote. Na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.